Ahlan wa sahlan wa marhaba, Mato umefika tiri alafu ukakwama. Ni saa 1:20 saa za kanda ya Afrika ya Mashariki. Ni Ijumaa nyingine tena tunapokutana kwenye mpango mzima wa Kudzacha. Kudzacha, mtazamaji, ni kipindi ambacho kujia kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 alfajiri hadi saa 3 ambapo tunachakatua maswala mengi tu sana. Awamu ya kwanza mwenzetu Kamche Menza amekwisha ichakachua ikiwa ni taarifa ya habari. Awamu ya pili ni magazetini, kisha awamu ya lala kwa mkono wa buriani ya ghalabu, sio biriani mtazamaji, wala upilau njeri, ni mduara wa Bi Maliwaza, ambapo hii leo tumekuandalia mengi sana mtazamaji. Ni siku ambayo vilevile pia mtazamaji tumeamkia kuna timu mbili maarufu kule Ulaya, msikilizaji, Uingereza zimebadilisha jezi, lakini kidogo jezi ya Chelsea ya kafiti, hii ya Arsenal kambe ni ya Sudan. Sasa nyinyi mnaenda kuweka jezi za Sudan, si mnajianzia na mkosi tu ligi nyinyi wenyewe ndovu. Next, anyway tuyache. Nancy Onyancha, habari ya good morning.
Mi niko salama.
Na kuona uko fiti eh? Umeona Abdalla leo kabla hatujamchokoza baadaye.
Leo amevaa suti.
Anakwambia anasema leo acha ni msurprise Nancy. Wewe Abdalla ndo huyo anaonekana kwenye TV mtazamaji. Matona ushari. Nancy, vipi Nairobi baridi imeanza kwa fujo kabisa. Naona kitu tulikuwa tukisoma sijui ni moshi ama nini, inaitwa nini?
Fog.
Oh, fog. Basi mimi nafikiria ni snow.
Kenya hatuna snow. Na hata hatungependa ikuwepo kwa sababu sidhani kama tunaweza kukabiliana na snow.
Kuna watu wanasema kwamba dawa ya baridi Nancy, aidha ni chai ya moto ama ni wake wengi. Wewe unashika ipi?
Wake wengi.
Hello Nancy, namkubali na kila siku wewe kataa.
Mimi wasikatai. Bi Maliwaza alituambia tukubali tu. Mkiwa wengi, mkiwa wawili, mkiwa watatu, Mnaanguka.
Mnaanguka nayo tu. Twende kazi Nancy.
Maisha inaendelea. Na mtazamaji, moja kwa moja tunaelekea magazetini ambapo niko hapa na gazeti la Daily Nation, na kwenye ukurasa wa kwanza ama front page kuna taarifa kuhusu ni nani atakayechukua nafasi ya afisa mkuu wa polisi ili baada ya Japhet Koome kuweza kutoka mamlakani, na inasemekana kuwa kuna tayari watu maafisa watatu ambao wanawezekana kuwa huenda ndio wanaweza kuchaguliwa kuwa maafisa wa polisi, na taarifa hii inasema who will become the next police boss, na kuna wale ambao labda inadhaniwa kuwa wanaweza chukua nyadhifa hiyo ni kuna Douglas Kanja ambaye ni wa Kiranja pale Kenya Police College, na kuna Munga na ambaye ni wa Kenya Military Academy Commandant, na pia kuna Afasag ana jina gumu Kiugu ambaye wanasema kuwa labda hao ndio mmoja wao ataweza kupewa nafasi hiyo ya afisa mkuu wa polisi baada ya Japhet Koome kutoka katika nafasi hiyo.
Taarifa hiyo Nancy inanikumbusha jana alikuwa anamsikiliza yule msemaji wa serikali Daktari Isaac Mwaura akielezea ni jinsi gani Japhet Koome aliondoka. So kuna wale wanahisi kwamba alijiuzuru, lakini kulingana na semi za Mwaura jana ni kama alifutwa kulingana na zile semi za lakini tuyaache mtazamaji.
Alifutwa kazi.
Taarifa ambayo imepatiwa kipaumbele katika gazeti la The Star asubuhi ya leo ni mpasuko ndani ya Azimio. Je, huu ndo mwanzo wa kifo katika muungano wa Azimio? Kwa nini mtazamaji? Azimio ni muungano wa vyama mbalimbali vya kisiasa, lakini kile chama kikubwa ndani ya Azimio ambapo ni ODM kimeonekana kutofautiana na vyama vingine. Jana Alhamisi kuna mkutano ambao ulifanyika ukiongozwa na Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Jeremiah Kioni, Peter Munya, Eugene Wamalwa, lakini katika kikao kile wafuasi ama wa mrengo wa ODM walikosekana. Sasa iko hivi mtazamaji, Rais Daktari William Ruto wiki 2 zilizopita baada ya kuvunja baraza la mawaziri alitangaza kwamba kutakuwa na siku 6 za mchakato wa kitaifa ambao hadi kufikia sasa haujaanza. Sasa juzi kulikuwa na mkutano wa ODM na Azimio. Sasa Raila Odinga alipomaliza kuzungumza kuondoka, ikawa ni zamu ya Kalonzo Musyoka, kukaingia wale goons wakadisrupt kabisa kile kikao, swala ambalo jana Raila aliomba msamaha. Je, kunani ndani ya ODM? Na duru za kuaminika zinasema huenda Rais Daktari William Ruto akiunda serikali ya muungano, basi baadhi ya wanachama wa mrengo wa ODM huenda wakajumuishwa katika serikali. Je, kuna upinzani nchini? Kwako Onyancha.
Na mtazamaji, kwenye ukurasa wa pili wa Daily Nation kuna suala kuhusiana na wanahabari. Hivi majuzi kuna wanahabari ambao walisemekana kuweza kuumizwa wakati wa maandamano, mmoja wao akiwa ni mwanahabari kutoka shirika la MediaMax ambaye wanasema kwa sasa bado anaendelea kupata matibabu, na hivyo Wanajiita media owners wameweza kujitokeza na kusema kuwa wanakashifu sana hatua ya polisi kuweza kuwavamia waandishi wa habari wakati ambapo wana maandamano yanaendelea, na inasemekana kuwa wanahabari ambayo tayari waliweza kuumizwa katika maandamano haya, inasemekana kuwa waweze kupewa msaada wakati ambapo wanaendelea kupata matibabu. Na pia IPOA imeweza kujitokeza kusema itaanza uchunguzi kufuatia taarifa ambazo ziliweza kusemekana kuwa kuna hata wanahabari ambao walipigwa risasi.
Naam, mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, taarifa nyingine ambayo imeangaziwa katika ukurasa wa tatu gazeti la The Star, shock after school girl 14 years dies by suicide in Naivasha. Inasemekana mtazamaji, msichana huyu pamoja na wenzake waliregeshwa nyumbani kutoka shuleni kutokana na tabia ya usagaji, na akaona hii ni fedhea, ni aibu, akaamua kujiua. Ni mambo ambayo yamefanyika katika shule moja kule maeneo ya Naivasha. Mtazamaji, huwa anasema kila siku kuna vitu ambavyo haviko sawa katika baadhi ya shule zetu. Na hivi majuzi kule kwenye redio alikuwa anazungumza sana kwamba juzi katika haya maandamano ya Gen Z tuliona tabia nyingine ambazo si za sawa, vijana kwa vijana, wasichana kwa wasichana. So unashindwa ni wapi tulipotea. Ndo haya, mtoto amejiua kwa sababu waliregeshwa tu nyumbani, tabia ya kusagana. Asha Kumsi si matusi kwako Onyancha.
Na mtazamaji, taarifa nyingine ambayo pia inahusu mtoto ama msichana ambaye aliweza kupoteza maisha hivi majuzi ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Rift Valley Institute waliweza kuandamana kufuatia kifo cha msichana Eileen Cherotich, na uchunguzi sasa umesema kuwa Eileen Cherotich aliweza kupoteza maisha baada ya kuruka ama kushuka kwenye gari ambayo lilikuwa likienda. Inasema kuwa dead Nakuru student fell out of a moving car. Taarifa zinasemekana kuwa alikuwa na mpenzi wake na labda wakakosana na hivyo akaweza kuruka kutoka kwenye gari hilo na hapo akaweza kupoteza maisha.
Taarifa nyingine mtazamaji, ambayo itakushtua ukurasa wa saba gazeti la The Star, inasemekana kwamba kuna vituo 9,000 nchini vya afya ambavyo vinahudumu bila leseni. Mtazamaji, kuna vituo 9,000 katika ngazi za kitaifa na vile vile pia katika ngazi za kikaunti ambavyo vinahudumu bila leseni. Sasa mtazamaji, waweza kuwa maskini umeenda tu kwenye kijikliniki pale, kumbe cha hudumu bila leseni, ukadungwa sindano ya nimonia badala udungwe sindano ya harara. Ndo haya mtazamaji, Onyancha.
Na mtazamaji, na aliyekuwa kiongozi wa LSK Nelson Havi wapo alisema kuwa hatua ambayo rais aliweza kuchukua ya kuwasimamisha kazi mawaziri, alisema kuwa kulingana na sheria mawaziri hao hawataweza kuhudumu tena kama wafanyikazi wa serikali katika afisi yoyote, akiwalinganisha na kama vile magavana ambao hapo awali waliweza kufanyiwa impeachment. Anasema kuwa hawana uwezo sasa wa kuweza kufanya kazi katika afisi zote za serikali.
Taarifa nyingine mtazamaji, ambayo imeangaziwa kwenye ukurasa wa nane gazeti la The Star, 81% of Kenyans support Gen Z movement, want state to reduce spending. Mtazamaji, ni kwamba asilimia 81 ya Wakenya katika kura za maoni ambazo zimefanywa wanaunga mkono vuguvugu linaloongozwa na vijana almaarufu Generation Z, wakisema kwamba wameipeleka nchi katika hatua ambayo ipo tu sawa, huku Nairobi ikiongoza kwa asilimia 90, Nyanza 89, kati kule Mount Kenya 88, kaskazini mashariki 83, maeneo ya Eastern 81, mwambao wa pwani 80, kule magharibi mwa Kenya kwa asilimia 79 na vile vile pia Rift Valley asilimia 73. Na inasemekana kwamba utafiti umeonyesha vijana ambao wanaongoza maandamano haya mavuguvugu hili ni kati ya umri wa miaka 18 hadi 34. Mimi hapo ushanitoa, labda mbakisha Abdalla Mambo.
Abdalla Mambo ni Gen Z. Na mtazamaji, wakazi wa Nairobi sasa wana uhuru wa kuandamana. Hii ni baada ya mahakama kuu kuweza kutupilia mbali mwelekeo ambao ulitolewa na Inspector Jenerali ambaye ni Acting Inspector General Douglas Kanja ambaye alikuwa amesema kuwa watu hawaruhusiwi kuandamana hapa jijini, lakini hatua hiyo imeweza kutupiliwa mbali.
Naam, mtazamaji, tukomee hapo kwa sasa. Mwelekezi wetu upande wa pili wa studio anatuambia tuzunguke upande wa pili wa studio tupate matangazo ya biashara, na tutakaporudi tutajikita moja kwa moja kwenye mduara wa Bima Liwaza, ambapo leo ni mada moto wa kuotea mbali.
Moto wa kujifunika na baridi na vile vile pia moto wa Weather Together. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo, mwenzangu ni Nancy Onyancha. Tunachukua pumziko fupi, hivi punde tunarudi.